Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bana, taarifa iliyotufikia ni kwamba uchunguzi uliofanywa na shirika la kutetea haki za wanawake na watoto la Kivulini umebaini mbinu mpya inayotumiwa na watoto kuhifadhi na kutumia dawa za kulevya ikiwemo kuchanganya vilevi na dawa kwenye juisi ya ndizi. Taarifa hiyo imetolewa leo Ijumaa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Kivulini wakati wa kikao cha tathmini ya mchango wa viongozi wa dini katika kupambana na ukatili wa kijinsia na mimba za utotoni uliofanyika jijini Mwanza. Yasini amesema kutokana na kuongezeka kwa mbinu za udhibiti wa matumizi ya dawa za kulevya na vilevi, watoto sasa wamebuni mbinu ya kuhifadhi pombe na dawa hizo kwenye juisi ya ndizi kwa kile kinachodaiwa kuwa sio rahisi kuhisiwa na wazazi na walezi pale wanapotumia. Huyu hapa mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini Yasini Ali akielezea kwa kina jinsi ambavyo wazazi wanaweza kutambua dalili za watoto wanaotumia dawa za kulevya na pombe mbalimbali.
Watoto walichotuambia kwamba juisi ya ndizi inakata harufu ya kinywaji. Sasa sisi hatujafanya utafiti, ila wao kwa udadisi wao na unajua kitu kinasambaa kulingana tu wanavyoambukizana. Wanasema wao kati ya juisi zote ukichanganya pombe itajulikana harufu, lakini wanasema wanapochanganya juisi ya ndizi na kilevi chochote huwezi kusikia harufu. Mzazi, mlezi, mwalimu atafikiri anakunywa juisi ya kawaida. Wazazi wengi sasa hivi tumetoka kulea watoto tunafuga. Maana yake ni nini? Utakuta leo mzazi kwa mfano ana kuku nyumbani au mbwa tu. Akifika pamoja na uchovu bila kujali muda gani amefika, atataka ajiridhishe mbwa au kuku wamekula, wamechanjwa. Lakini hana udadisi wa kwamba nimefika watoto wako chumbani na nini kinaendelea chumbani. Au leo nina mwanangu ametoka nyumbani amevaa sare, ni kweli kafika shuleni? Kwa mfano shida iliyopo pamoja na ubize tulionao wa shughuli na kipato, wazazi watafute mawasiliano baina ya walimu hata wawili, ambao kuna wakati unajiridhisha. Mbinu za kukagua watoto zibadilike, kwa sababu watoto hao sio lazima wakague wakiwa chumbani. Kuna wakati wewe unaweza ukaingia, ametoka kwenye mabegi yake ukakagua ukaona. Kwa hiyo udadisi, ukaguzi wa watoto unatakiwa uwe unabadilika na uwe wa kushtukiza, kwa sababu watoto walichotufanya, akishajua baba unasema yani, wanangu napenda mche Mungu sana, wanangu napenda mfanye homework sana. Yani akishajua wewe hivyo ndio unavyorudia kila siku, hivyo mkeka huu atakutengenezea. Yani utakuwa unaona ni tiki anafanya homework, ni tiki anaenda kanisani, lakini kumbe anaitumia kama cover sasa ya kufanya vitu vingine, akijua huku kwingine humshtukii, kwa sababu alishakuumbia sura ya unayoitaka huku sasa akifanya. Kwa mfano katika kisa kimoja cha kusikitisha, huyu mtoto alikuwa akimaliza kula tu anaenda chumbani. Baba mama wanasema watoto wote mngekuwa kama fulani, hana muda wa kupoteza. Unaona akimaliza tu anaenda kula, anaenda darasani, anajisomea. Huyu mtoto alikuwa anafanya ngono kwa njia ya mtandao wa Badui, ana simu kule. Kwa hiyo wewe unakaa, watoto wengi pia sasa hivi wanafanya ngono kwa njia ya mtandao, wanakuwa na simu ambazo wamezificha, unaona anamaliza tu. Kitu ambacho kipo, ukiona mtoto ana tabia fulani anayoing'ang'ania, ama kutumia kinywaji fulani, ama kikombe fulani, ama chupa ya energy, ama chupa ya maji haya madogo ya yoyote yasiyoisha, juisi anayoweza kukaa nayo mtoto nusu kikombe anainywa mara 6 kwa siku, sio juisi ya kawaida. Kwa kawaida vinywaji vyote baridi Vinanywewa kwa mkupuo. Ukishaona mwanao ana chupa ana glasi ya maji anaiweka kwenye friji, unasema msiguse kikombe cha fulani, ongeza udadisi, yale ni maji ya kawaida. Chupa hizi za maji wanazobebea kwenda shuleni wanaweka kwenye mabegi, walimu watoke kwenye ukaguzi wa kukagua. Kwa mfano sasa hivi watoto wengi wanaovuta huo ugoro wanaoita bahasha ni kwamba wananunua kasha mbalimbali, wanachukua kasha mbalimbali za dawa zilizoisha. Si ile imeisha, inaweza kuwa dawa ya UTI, wanajua kama magonjwa mengi ni UTI, typhoid nini au malaria. Alafu bahasha zile zinaweza zikaingia kwenye pakti ya dawa. Kwa hiyo mwalimu akifungua au mzazi anakwambia niko kwenye dozi ya UTI. Fungua lile kasha. Haitoshi tu kuiona hii ni dawa ya malaria au hii ni dawa ya UTI kwa kasha. Fungua hilo kasha uone kama kilichomo ni ugoro au nini. Utashangaa, utakuta ndani anabebea, anaingia kwenye ukaguzi. Kwa mfano kuna shule moja hapa wameweka mpaka CCTV camera. Haitoshi kwa watoto wa sasa hivi kuwekea CCTV camera ukafikiri imetosha, kwa sababu anatoa yeye mwenyewe, madam hizi daftari, madam hizi dawa natumia, madam haya ni maji, wa ingia fulani. Lakini kingine ambacho nataka niseme ni kwamba sasa hivi kwenye vyombo vya usafirishaji vinavyobeba watoto, pikipiki na magari, uongeze udadisi. Mwongozo wa elimu unataka magari yanayobeba watoto yawe na mwalimu wa kike na wa kiume kama yanabeba wa jinsi yote. Sasa utakuta kinachofanyika sasa hivi, baadhi ya makonda na madereva hawana mafunzo ya kimaadili ya kulea watoto, lakini ni muda mwingi usiopingika wa alfajiri ya usiku au jioni, wanabaki na watoto wakiwarudisha kwenye siti za nyuma na kuanza kuwafanyia vitendo vya kinajisi. Kwa hiyo kunahitaji mawasiliano. Haitoshi tu kumwambia mwanao ukibeba mimba nitakuua. Mwambie mtoto ukifanyiwa kitu chochote, ukitishiwa wewe njoo uniambie. Ngamanisha. Eneo lingine ni malezi. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi wimbi kubwa la mimba za utotoni na vitendo vya ulawiti vinatokea kwa watoto ambao ni wa waumini wa madhehebu yote na wasio waumini, na kiwango kikubwa. Na kiwango kikubwa kinatendwa cha vitendo vya ukatili na ubakaji na mimba za utotoni vinasababishwa na ndugu wa karibu. Kwa hiyo namna gani kupitia mahubiri na mawaidha watawahimiza waumini wote wa kike na wa kiume kuto kuwalaza watoto na ndugu zao, kwa sababu eneo hilo limekuwa ni changamoto, ima wanapolala na ndugu ama wanapokwenda nyakati hizi za mwisho wa mwaka kwenye sherehe na likizo. Eneo hilo litatakiwa kuangaliwa. Lakini pia changamoto iliyopo ni siku za ibada za watoto wanaoruhusiwa kwenda kwenye ibada. Utashangaa sana kwa namna tulivyopita kwa shule za msingi na sekondari, siku ya Ijumaa idadi kubwa ya watoto wanaovaa hijabu kutoka mashuleni wasio Wakristo ni kubwa kuliko Wakristo, lakini wanatumia mwanya huo kutoka kwa sababu siku hiyo kuna ruhusa ya nini? Ya ibada. Hawa akina mama kwenye udadisi nyumbani, mtoto huyu anatembea na hijabu kwenye begi la shule, mama wa Kikristo ama wa Kiislamu hajui. Unaona? Kwa mfano sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la kuvuta shisha kupitia lipstick na saa zilizoingia. Unakuta wewe unamsifia mwanao. Kuna wimbi kubwa la watoto kuvuta ugoro pamoja na kunywa juisi ya ndizi wakichanganya na vileo kama pombe kali. Kwa hiyo itatakiwa pia eneo hilo la ufuatiliaji wa marafiki wa watoto kote tuweke nguvu kwamba watoto hao wana marafiki wa namna gani, watoto hao wanajihusisha na vitendo gani vinavyobadilika. Kwa hiyo eneo la malezi, misingi ya ndoa na mmomonyoko wa maadili katika jamii zetu itahitaji kuwekewa nguvu tukiliunganisha na mapambano dhidi ya ukatili na kutoka. Watoto wa sasa hivi wanatuzidi wazazi psychology. Watoto wa sasa hivi wana udadisi kuliko udadisi wa wazazi. Lakini kutokana na ukweli usiopingika kwamba idadi kubwa ya watoto wanakuwa shuleni, mtoto mmoja akiingiza tabia moja kuambukiza watoto wengine darasani ama wakati wa mapumziko ama wakati wa kwenda kanisani ni kubwa sana kuliko ambavyo hivyo. Kwa mfano, tuna matumizi ya kawaida ya mapumziko ya shuleni yasiyo na usimamizi. Lakini saizi ni ukweli usiopingika, iwe kwenye Sunday school, iwe kwenye madrasa, iwe kwenye shule ya kawaida, tutalazimika kuweka walimu wa zamu wa kusimamia matumizi ya vyoo.
Kwa sababu wimbi kubwa la watoto pia wanatumia mwanya, ama mkiwa kwenye ibada ama wakati wa mapumziko, kwenda vyooni kufanya vitendo vya kanisani. Mtu atakwambia siku ya ibada ya majivu au siku ya mauridi ndipo nilipofanya nikiwa kwenye eneo la ibada. Kwa kumbe inakuja kwamba namna gani tutaweka mazingira salama nyumbani, mashuleni, kwenye nyumba za ibada na kwingine, kwamba yale mazoea ya kufikiri mtoto kuwa kwenye mazingira ya kanisa au msikiti ni salama hayapo tena. Kwa hiyo inatakiwa pia namna gani wataweka vikao kazi vya mara kwa mara kwa viongozi wa kiroho na watumishi wa makanisa na misikiti kuwa wanaendelea kuimarisha changamoto zinazojitokeza.
Ombi langu mimi, hata kwa yule ambaye hukupata nafasi ya kuhudhuria kwenye semina hii, kwa sababu ukatili huo unaeleweka na upo na umesambaa katika nchi yetu kama donda ndugu. Tushikamaneni sisi viongozi wa dini wote bila kujali dini zetu, mapokeo yetu, tulikemee jambo hili kwa nguvu zote tunapoingia na tunaposherekea sherehe hizi za mwisho wa mwaka. Mtoto mdogo ana haki zake na anastahili kuishi. Binti mdogo ana haki zake na anastahili kusoma. Kwa hiyo tuwaombee dua kwa Mungu, lakini zaidi ya kuombea dua kwa Mungu, naomba kila mmoja mahali pake asimame katika zamu yake kuyakemea, lakini pia na kuyakabili mahali inapotokea. Wazazi ni waombeni sana mwisho wa mwaka, watunzeni watoto wenu, lakini pia na sisi mapasta na mashehe tutumie mimbara zetu kuwaasa watu ili kusudi tukilinde kizazi chetu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.